Jambo mtazamaji wa Mlimani TV, hii ni Dunia Duara ikikuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Utakuwa nami Ison Erasto. Karibu. Baraza la Ulama ambalo ni sehemu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA limetengua uteuzi wa aliyekuwa Shehe Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum. Mwanahabari wetu Cleopatra Ngesi ana taarifa zaidi.
Taarifa ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa vyombo vya habari iliyosainiwa na katibu wa baraza hilo Hassan Chizega imeeleza kuwa uamuzi huo umetokana na kikao chao cha Februari mosi na pili mwaka huu kilichoongozwa na mwenyekiti wake Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Abubakar Zubeir bin Ali. Imesema kuwa Mufti na Sheikh Mkuu Zuberi wamemteua Sheikh Walid Alhad Omari kukaimu nafasi ya Shehe wa mkoa mkuu wa Dar es Salaam kuanzia Februari 2 mwaka huu 2023. Uamuzi huo wa kumtengua Sheikh Alhad umekuja wiki moja tangu kiongozi huyo alipotangaza kuivunja ndoa ya mtaalamu wa tiba mbadala Juma Mwaka maarufu kwa jina la Dr. Mwaka na mkewe Queen Masanja Januari 25 mwaka huu. Alhad Salum alisema ndoa hiyo ilivunjwa kufuatia ombi la mwanamke huyo kudai talaka. Hata hivyo, siku mbili baadaye, yaani Januari 27, Baraza la Ulamaa lilikutana kwa dharura na kubatilisha uamuzi huo likisema ndoa hiyo haijavunjwa.
Naam, shukrani sana Cleopatra Ngesi kwa taarifa hiyo. Serikali imeweka mkakati wa kitaifa wa miaka 10 unaokuza ujuzi kwa vijana na unahusisha uboreshaji wa miundombinu na mafunzo ya ustadi kwa vijana ili kukabiliana na ukosefu wa ajira. Mwanahabari wetu Lucia Wilbert ana taarifa zaidi.
Akijibu swali la mbunge wa kisiasa Luhaga Mpina, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu Patrobas Katambi amesema takribani vijana 1,732,509 kuanzia umri wa miaka 15 hadi 35, ambayo ni sawa na asilimia 12.2 hawana ajira na kwamba hiyo ni nguvu kubwa kwa nchi. Amesema serikali kupitia ofisi ya waziri mkuu imeandaa mpango wa kuwapatia mafunzo ya ujuzi vijana hao ili kumudu ushindani katika soko la ajira, huku mikataba mibovu, usimamizi mbovu wa sheria na mfumo wa ushindani vikichangia vijana hao kukosa ajira.
Mheshimiwa Naibu Spika, utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi wa mwaka 2021 unaonyesha kuwa vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35 ambao wana ukosefu wa ajira ni 1,732,509. Idadi hiyo ni sawa na asilimia 12.2 ya nguvu kazi, maana ya vijana walio katika umri huo na wapo katika mfunzo au hawana ulemavu unaosababisha wasijishughulishe na shughuli za kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuhakikisha kwamba vijana wanaendelezwa ipasavyo kushindana na soko la ajira ndani na nje ya nchi, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imeweka mkakati wa kitaifa wa kukuza ujuzi wa miaka 10, 2016 2017 na 2025 hadi 2026. Kupitia mkakati huu, serikali imefanya maboresho ya miundombinu ya mitaala katika ngazi ya elimu ya juu na ya kati kwa mafunzo stadi ya ufundi.
Kwenye swali lake, mbunge Mpina ametaka kujua idadi ya vijana wasio na ajira nchini na namna ambavyo serikali imewaandaa vijana hao kukabiliana na ushindani katika soko la ajira nchini.
Aidha, sambamba na maboresho hayo, serikali imetoa mafunzo ya kuwezesha vijana walio nje ya mafunzo rasmi ili kumudu ushindani katika soko la ajira, yakiwemo mafunzo ya uwanagenzi, mafunzo ya uzoefu kazini yani internship kwa wahitimu, mafunzo ya urasimishaji ujuzi unaopatikana nje ya mfumo rasmi wa elimu yani RPL, na mafunzo ya kilimo cha kisasa kutumia teknolojia ya vitalu nyumba.
Kwa upande mwingine, baadhi ya wabunge wameelezea hofu yao kuhusu kuongezeka kwa matumizi ya dawa za kulevya kwa vijana shuleni na kutaka kujua mpango wa serikali katika kupambana na tatizo hilo. Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Katambi amesema Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na Ofisi ya Waziri Mkuu imeandaa mpango wa kupambana na tatizo hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninayo furaha kueleza bunge lako tukufu kwamba tayari serikali kupitia vyombo vyake muhimu imekwisha kuanza kuchukua hatua, na mtakumbuka Mheshimiwa Rais katika nyakati zote amekuwa akichukua hatua katika kuimarisha vyombo vyetu vinavyosimamia sheria ikiwemo mahakama, lakini pia polisi, TAKUKURU kwa maana ya tume PCB, Commission for Prevention na Commission ambayo inapambana na masuala ya rushwa. Lakini vile vile katika hatua nyingine serikali imeendelea Kuweza kuchukua hatua kwa wale ambao wamekuwa wakiingiza katika mikataba mibovu. Kwa hiyo hatua mbalimbali zimekwisha kuchukuliwa na serikali tayari ina mahakama maalum.
Kutoka Dodoma, mimi ni Lucia Wilbert, Mlimani TV.
Naam, tukiachana na taarifa yake Lucia Wilbert, tuelekee mkoani Morogoro ambako mkuu wa wilaya Mvomero Judith Nguli amewataka wafugaji wanaosababisha migogoro baina yao na wakulima kuacha vitendo hivyo mara moja, kwani serikali haitoacha kuwachukulia hatua za kisheria. Mwanahabari wetu Happiness Mremi kutoka Morogoro ana taarifa zaidi.
Mkoa wa Morogoro unasifika kwa kuwa na ghala la chakula na kuwa na mifugo mingi, lakini wingi huo umeendelea kuleta changamoto ya migogoro baina ya wafugaji na wakulima. Wakiwa katika kikao cha baraza la madiwani wilayani Mvomero, madiwani wa kata mbalimbali wamelalamikia kuzuka kwa migogoro baina ya wafugaji na wakulima, huku wakitaja wafugaji wachache ambao wamekuwa chanzo kikubwa cha migogoro hiyo.
Kuna wafugaji takribani watano pale, kwa kweli wamekuwa kero kubwa sana, na sijui hii nguvu wanaipata wapi. Viongozi wengi wamefika na wamezungumza, lakini hawa wafugaji wale wale ndio wanaosumbua. Hivi kama wote tukikaa pamoja, inakuwaje mfugaji habadiliki kuwa mpya, yule yule miaka takribani 10 ndio anaendelea kutesa wananchi?
Sasa hivi wamebadilisha mfumo, wanaingia usiku mashambani kwenye kata yangu, wanatoka kata ya Mkindo wanaingia kata ya Mbeti na wanaharibu mifugo usiku. Watu wanataka kujipanga wakawalinde mashamba yao wakati wa usiku. Sasa leo mfugaji analeta mifugo usiku na mkulima anaenda kulinda usiku. Nafikiri hapo ndio chanzo cha uvunjifu wa amani unaanza.
Wale wafugaji wakorofi hawazidi 30 kwenye wilaya hii. Kuwatafutia adhabu ya kutosha kwa ushirikiano wa pamoja. Ili zoezi kamati ya ulinzi na usalama litakuwa kwenu limeisha kabisa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya hiyo ametoa agizo na kuwataka wafugaji hao waache mara moja vitendo hivyo.
Kamati ya ulinzi na usalama imefanya kazi. Kinachobakia ni watu tu wajanja wajanja katika kuleta ubishi wa kutii maelekezo au sheria bila shuruti. Kama kweli wapo, maana tutaingia kuwatafuta hii listi tuliyotolewa, tutaipekua tu vizuri tu na tutajiridhisha kwamba kama kweli wanayafanya hayo, ni watake hao wote ambao wafugaji ambao wanalalamikiwa kuwa ni kero katika maeneo ya wakulima, maana inawezekana kwao hakuna shida, basi waache mara moja, kwa sababu hatutakuwa na msamaha kwenye hili.
Sasubi Zabron, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kimejipanga kuwa kiongozi na mfano wa kutengeneza maudhui bora katika tovuti zake ili kuendana na kasi ya mabadiliko ya kiteknolojia yanayotokea duniani.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kupitia kitengo cha mawasiliano na masoko kimefanya mafunzo kwa watengenezaji maudhui wote walio katika ndaki na shughuli za chuo hicho ili kujenga uhusiano chanya wa ndani na nje ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, pia kuboresha mwonekano wa tovuti zake kuwa bora na mfano.
Sasa mambo haya yote na hata shughuli zetu za kila siku ikiwemo kupata wanafunzi, kupata taarifa kuhusu walimu na kadhalika, watu wangependa kuzipata katika jukwaa kama tovuti. Na kwa hiyo sasa tunaona kwamba sio sisi tu, lakini dunia yote sasa hivi inapambana kila siku kuendana na hii hali. Na kwa hiyo tunafanya mafunzo haya katika muktadha huo kwamba na sisi tusiachwe nyuma.
Kwa upande wa wafanyakazi waliopewa mafunzo hayo, wamesema watachukua waliofundishwa ili kuboresha maudhui ya tovuti wanazosimamia.
Mafunzo ya leo kwa upande wangu naona kwamba yamekuja kwa muda mwafaka, kwa sababu sasa hivi ushindani ni mkubwa wa vyuo kimataifa na kwa taifa, vyuo vinaongezeka. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama chuo ambacho kimekuwepo, chuo kongwe, tunahitaji kwenda na wakati.
Sasa hivi ni kuwa na tovuti ambayo imekamilika kwa kila kitu. Iliyopo inafanya vizuri, lakini pamoja na uzuri wake tunataka tuiboreshe zaidi. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tumeona vinafanyika katika vitengo mbalimbali, lakini havijasemwa kwenye tovuti.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni mwa vyuo bora barani Afrika na chuo namba 1 kwa Tanzania. Hansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Benki ya NMB imefadhili tiketi 12 kwa viongozi wa machinga na bodaboda mkoa wa Dar es Salaam kwenda Kigali nchini Rwanda kujifunza namna ambavyo makundi hayo yanawezesha mji wa Kigali kuwa mji bora na wa kwanza barani Afrika kwa usafi. Mwanahabari wetu Glory Mbwilo ana taarifa zaidi.
Akizungumza kabla ya makabidhiano ya tiketi hizo kutoka uongozi wa NMB kwenda kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kwa ajili ya viongozi watano wa machinga na watano wa bodaboda wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wameambatana na maafisa wawili wa serikali akiwemo mkuu wa wilaya ya Ilala na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, amesema kupitia programu hiyo anaamini itawezesha mabadiliko makubwa ya kifikra kwa machinga na bodaboda wa mkoa wa Dar es Salaam. Amewataka viongozi hao wa machinga na bodaboda ambao wanafuatana na maafisa wa benki ya NMB kuhakikisha wanatumia siku hizo tano katika kuongeza maarifa ya namna ya ufanyaji biashara zao bila kuleta migongano na sheria za nchi pamoja na kukwaza wengine.
Na nyinyi mmejua NMB imefanya kazi kubwa, ni benki kubwa, ina mtandao mkubwa. Hawa na wenyewe wataendelea kuwasaidia kuona namna gani makundi haya yanapata huduma nzuri, wanakuja na product nzuri zitakazoweza kusaidia makundi haya makubwa, lakini pia na wenyewe watapata experience kule. Mimi sina la kusema zaidi, ni kwamba NMB kwa kweli, kwa sisi ofisi ya mkuu wa mkoa, wamekuwa ni watu wa msaada mkubwa sana.
Kwa upande wao, benki ya NMB kupitia mkaguzi wa ndani wa hesabu Benedicto Baragomwa wamesema ufadhili huo ni utekelezaji wa sera ya msingi ya benki hiyo inayoelekeza kutumia sehemu ya faida ya benki wanayopata kwa ajili ya kuinua uchumi wa Watanzania, ikiwemo programu hiyo ya kuwapa wajasiriamali fursa ya kwenda kujifunza iliyoboreshe shughuli zao za kiuchumi na hivyo kuinua uchumi wao binafsi na nchi kwa ujumla.
Tayari kuna product yetu ya Basta Boda na kutoa mikopo ya bodaboda ambapo mpaka Disemba tayari tumeshatoa mikopo ya zaidi ya bilioni 3.5, tayari wameshanufaika. Lakini wamachinga tuliwapatia laptop, lakini pia na kuzindua jukwaa lao na tulizindua kwa pamoja. Kwa hiyo wote hawa ni makundi ambayo tunaangalia kwa karibu sana, na huduma ya mikopo kwa machinga pia inapatikana. Lakini kwa kwenda kujifunza, basi kuna bidhaa nyingi zaidi ambazo tutazileta kwa ajili ya kushirikiana nao.
Kwa hiyo kwa niaba ya machinga wenzangu mkoa wa Dar es Salaam, napenda kukushukuru sana mwakilishi wa NMB, utufikishie salamu zetu kwa mkurugenzi mkuu wa benki ya NMB. Tunathamini sana mchango wenu na tunaahidi kuwapa ushirikiano kwa namna yote itakayohitajika, na niombe mzidi kuongeza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya makundi haya ya machinga na bodaboda.
Hivi karibuni benki ya NMB imetangaza faida waliopata baada ya kodi kwa mwaka 2022 ambayo ni bilioni 429, huku ikitenga bilioni 6.2 kati ya fedha hizo kwa ajili ya kurejesha kwa jamii na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia ya nchi, kiwango ambacho ni zaidi ya 1% ya faida ambayo wamekuwa wakitoa miaka ya nyuma.
Afisa habari wa klabu ya KMC Christina Mwagala amesema kuwa timu hiyo imefanya maandalizi ya kutosha chini ya kocha Thierry Timana na wanaamini watapata matokeo mazuri dhidi ya Ruvu Shooting.
Habari na wasalimu kwa jina la KMC na wote tuseme ushindi uendelee. Ni kwamba kikosi cha VVIP kutoka timu kubwa, timu bora barani Afrika, KMCFC wana Kino Boys. Leo hii tunaanza safari ya kuelekea mkoani Morogoro kwenye mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC soka Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting ambao utacheza siku ya Jumapili ya Februari 5 katika uwanja wa Jamhuri pale mkoani Morogoro. Na Kino Boys tunaondoka hapa tukiwa na jumla ya wachezaji 22, viongozi pamoja na benchi la ufundi, ambapo maandalizi tumeshafanya leo hii asubuhi, na kwamba tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kama manispaa Kinondoni tunakwenda kupata pointi 3. Tunafahamu kabisa kwamba tunakwenda kwenye mchezo mgumu na ni mechi ambayo tunakwenda kucheza tukiwa ugenini, lakini niwaambie wana Kinondoni, mashabiki na Watanzania kwamba Wachezaji wako vizuri, wana hari, wana morali na kila mmoja yupo tayari kwa ajili ya kuipambania nembo ya Manispaa ya Kinondoni ili kuhakikisha kabisa kwamba tunakwenda kupata pointi tatu muhimu. Tunafahamu mechi za ugenini mara nyingi sana zinakuwa na ushindani, lakini tumejizatiti kwa hilo, na wakati ambavyo tulivyokuwa tunafanya maandalizi tulikuwa tunaelekeza wachezaji kwamba tunakwenda kucheza ugenini. Na uwanja wa Jamhuri ni uwanja ambao tuna muda mrefu sana hatujawahi kuutumia, lakini hilo halitupi pressure na wala halitupi changamoto yoyote. Badala yake tunapambana kuona kwamba ni lazima tupate matokeo mazuri. Lakini pia katika safari hiyo tutawaacha nyota wetu wanne ambao wamekuwa wakianza kwenye kikosi cha kwanza, Mateo Anthony, Darwesh Saliboko, Waziri Junior Shentembo pamoja na Awesu Ali Awesu. Na hawa ni tunawaacha kutokana na kwamba wana changamoto ya majeraha, na katika mechi ambazo tulicheza Mateo Anthony alipata majeraha na hivyo kupelekea kwamba kushindwa kuwa sehemu ya kikosi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Ruvu Shooting. Na wahakikishia, nasisitiza kwamba watu wa Morogoro Kino Boys tunakuja kuwapa burudani ya pira spana, pira kodi, pira mapato kutoka kikosi bora kabisa, kikosi cha VVIP. Tunajua kabisa kwamba mlituona namna gani ambavyo tulifanya vizuri katika mechi dhidi ya Mtibwa. Hivyo tunawaletea burudani Morogoro mjini, kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya kutupokea. Asanteni sana.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, na huu ndio mwisho wa Dunia Duara siku ya leo. Ulikuwa nami Aison Erasto. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuandalia niseme asante na kwaheri.